Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ambapo mwenyekiti wa chama cha TLP Augustine MREMA amesema wimbi la wanachama na viongozi wa vyama vya siasa kukimbilia vyama vingine ni matokeo ya demokrasia, uongozi bora na sera nzuri za baadhi ya vyama vya siasa vilivyopo hapa nchini. Kauli hiyo ya MREMA imekuja wakati akikabidhi kadi ya wanachama kwa aliyekuwa mgombea wa ubunge wa jimbo la Manyoni Mashariki kwa tiketi ya CHADEMA Emmanuel Alute, ambaye ametangaza rasmi kukihama chama hicho na kujiunga na TLP.
Chukua milioni 60 anazozilipa kwa mwezi kwa kutumia hiyo kampuni ya Milestone Company Limited. Ukachukua na hii milioni 50 anajilipa yeye kwa mwezi kwamba alikopesha chama. Utakuta kila mwezi MBOWE anachukua milioni 110 sawa na bilioni 6.6 kwa miaka yote mitano. Hizi fedha bilioni 6.6 kama zingebaki bilioni 6.6, hizi fedha zilikuwa zina uwezo wa kujenga makao makuu ya chama kama Mlimani City ile mnaiona pale. Lakini leo nendeni mkaangalia makao makuu ya chama chetu. Tunapokea zaidi ya bilioni 19 kwa miaka yote, 19.5 kwa miaka yote mitano, lakini makao makuu ya ofisi ya chama unaweza ukaiona hata Mzee MREMA hapa na ofisi yake anatuzidi mbali. Ni kwa sababu this is the only property ya Freeman MBOWE. Hatuwezi kwenda mbele kwa sababu mtu anafanya ya kwake. That is his own property.
MREMA ni miongoni mwa wanasiasa wakongwe wa siasa za upinzani hapa nchini na anaweka msimamo wa chama chake.
Chama cha upinzani cha TLP ndio chama cha kweli, tunaweza tukafanya siasa zetu za upinzani ndani ya TLP. Kwa hiyo wakaamua kujiunga. Isingekuwa hivyo wasingekuja. Ndio. Unajua watu baada ya kuona hatua zilizochukua TLP ya kutangaza mkutano mkuu na kumtangaza Rais Dr. Pombe Magufuli kwamba ndio rais pekee, kumbe ndio chaguo la watu, kumbe ndio maoni ya watu. Sasa kwa kubadili ule mkondo, wameamua kuja kutunga mkono.
Na mtazamaji, huu ni mwaka wa uchaguzi na tutashuhudia mengi kweli kweli. Tukiachana na ripoti hiyo, Baraza Kuu la Waislamu nchini BAKWATA limempongeza Rais Dr. John Magufuli na Mfalme Mohamed wa Sita wa Morocco kwa kukamilisha ujenzi wa msikiti wenye uwezo wa kuchukua waumini 10,000 kwa wakati mmoja. Ujenzi wa msikiti huo ambao unatajwa kuwa wa kwanza kwa ukubwa hapa nchini umetokana na ombi maalum la Rais Dr. Magufuli kwa Mfalme wa Morocco wakati alipotembelea hapa nchini kufuatia mahusiano mazuri kati ya Tanzania na Morocco. Tupate ripoti hiyo yake Henry Mabumo.
Ya ujenzi yalisainiwa rasmi Oktoba 25 mwaka 2016. Taswira za jengo la msikiti unaotajwa kuwa wa kisasa zaidi hapa nchini unatajwa kuongeza mvuto na mwonekano mpya katika makao makuu ya BAKWATA Kinondoni jijini Dar es Salaam. Sheikh Hassan Chizenga ni msemaji wa Mufti wa Tanzania. Anatumia fursa hii adhimu kutoa shukrani kwa serikali ya awamu ya tano kwa kushirikiana vyema na mfalme wa sita wa Morocco kwa kufanikisha hatua hii.
Mchango mkubwa umetoka kwa Mheshimiwa Rais wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli, kwa sababu yeye mwenyewe yule alikuwa ni mgeni wake. Alipokuja hapa nchini kama akiwa mgeni wake, yeye ndio alitoa ombi hili, tujengee msikiti pale. Kwa hiyo moja kwa moja huo ni mchango mkubwa. Katika Kiarabu kuna msemo unasema, idha mru'un asda ilayka fadilatan min jahihi fakannahu min malihi, mtu akikusaidia jambo likawa kupitia na kauli yake ni sasa kama fedha hizo zimetoka mfukoni mwake.
Kando ya hilo, Sheikh Chizenga anazungumzia mwongozo wa BAKWATA kwa wanafunzi wa kidato cha sita na vyuo vilivyo chini ya taasisi hiyo katika kujikinga na maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19.
Inahusu mambo yafuatayo. Inahusu vyuo vya dini ambavyo vina watu wazima, yani vyuo vya dini ya watu ambao wameshapevuka, Watu wazima, wanafunzi wa vyuo hivyo warejee kama ilivyotangazwa na serikali kupitia kwa Mheshimiwa Rais hivi karibuni kwa shule kuanzia form 6 kuendelea zifunguliwe, na pia katika vyuo kuna ambao watu wazima wako katika vyuo hivyo, vyuo hivyo viweze kufunguliwa, na ni vyuo vikubwa, sio zile madrasa ndogo, bali vyuo vikubwa, na kwamba watoto ambao ni wadogo katika vyuo hivyo wasubiri mpaka pale serikali itapotoa tamko jingine.
Ni msikiti mkubwa wa kwanza kwa Tanzania, msikiti ambao unakuwa na uwezo wa kuchukua waumini kati ya 8,000 hadi 10,000 kwa mara moja. Na huu si mwingine ni msikiti wa Mohamed Sadis uliopo hapa jijini Dar es Salaam. Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo, TBC Ardhio.
Chini jijini Dar es Salaam. Mtazamaji ungali unatizama TBC ya Ridhio. Karibu nasi Dodoma, tukiwa ndani ya dakika 120 tukupitishe na kukuhabarisha katika yale ambayo tumekuandalia kwa siku hii ya leo, tukiwa tunaikamilisha Aljumaa. Moja kwa moja tunaanzia katika kilele cha maadhimisho ya siku ya mazingira duniani. Siku ya mazingira duniani huadhimishwa kila ifikapo tarehe 5 mwezi Juni ya kila mwaka tangu mwaka 1974, huku maadhimisho hayo yakileta pamoja serikali na wadau mbalimbali, kubwa ikiwa ni kushughulikia masuala nyeti ya mazingira. Katika kutizama hali hiyo ya mazingira, waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira Mussa Azzan Zungu hii leo ametoa mwelekeo wa nchi katika kupambana na uharibifu wa mazingira.
Nchi yetu inatekeleza miradi ambayo itapunguza uzalishaji wa gesi joto, miradi ambayo nimesema ya SGR, bwawa la Nyerere la umeme pamoja na mradi wa umeme wa Kinyerezi. Ni miradi rafiki kwa mazingira.
Aidha, Waziri Zungu ametoa wito kwa jamii nchi nzima kushirikiana katika kutokomeza uharibifu wa mazingira.
Ndugu wananchi, wadau wa mazingira, swala la mabadiliko ya tabia nchi halitambui mipaka ya kijiografia wala ya kisiasa. Hivyo juhudi za kukabiliana na changamoto hizi zinahitaji ushirikiano wa pamoja wa jumuiya ya kimataifa. Ndio maana nchi yetu ni mwanachama wa jumuiya za uhifadhi na usimamizi wa mazingira za kanda na za kidunia. Hivyo basi inapaswa kutekeleza sera na sheria za mazingira kuendana na makubaliano na maazimio yaliyofikiwa katika jumuiya hizo kwa kadri inavyowezekana.
Na sasa hebu tutizame huko bungeni. Kamati ya kudumu ya bunge ya sheria ndogo imewasilisha bungeni taarifa kuhusu uchambuzi wa sheria ndogo zilizowasilishwa katika mkutano wa 18 na 19 wa bunge. Katika mapendekezo ya kamati hiyo yaliyowasilishwa na makamu mwenyekiti wa kamati hiyo William Ngeleja, imetoa ushauri na mapendekezo kadhaa ikiwa ni pamoja na uandishi wa sheria ndogo na utoaji wa elimu kuhusu masuala ya sheria ndogo na ushirikishwaji wa wadau.
Utoaji wa elimu kuhusu masuala ya sheria ndogo na ushirikishwaji wa wadau. Mheshimiwa Spika, kamati inashauri kuwa ni vema wizara zikaendelea na programu za utoaji wa elimu kwa umma na kushirikisha wadau kwa karibu inapotokea kuna utungwaji wa sheria ndogo mpya zinazolenga kuweka utaratibu wa namna ya kusimamia sekta fulani. Kuhusu ushirikiano wa taasisi ama wizara na ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali.
Wabunge nao wamepata nafasi ya kuchangia taarifa hiyo ya kamati na kuomba ziangaliwe upya, kwani baadhi yake zimekuwa na changamoto katika utekelezaji.
Nilikuwa naomba wanasheria ambao watu wanapewa mamlaka ya kutunga hizi kanuni wangekuwa makini kidogo, kwa sababu makosa mengi yanayotokea, yani makosa ni mengi mno kiasi cha kwamba madaktari wangekuwa wanafanya makosa kama haya Tanzania leo hii isingekuwa na watu.
Ipo haja ya kuangalia upya zoezi la utungaji wa sheria ambayo tumelikasimu kwenye mamlaka mbalimbali. Sheria hizo zinapoletwa hapa bungeni tuzipitie kwanza kabla hazijaanza kufanya kazi.
Laini za simu, mtandao mmoja, mtu mmoja, laini moja. Inaonekana kwamba labda pengine katika utungaji wake waliharakisha sana, hawakuweka umakini, na mapendekezo yamekuja kwamba tubadilishe, kwa sababu kuna mtu mwingine, Mheshimiwa Spika, ana laini ya simu anatumia kwa voice na kutuma message.
Kwingineko, baraza la veterinari limeonya wanaojihusisha na utoaji wa matibabu kwa wanyama ambao hawana taaluma hiyo kuacha mara moja mchezo huo na kusema sheria itachukua mkondo wake endapo wataendelea kujihusisha na zoezi hilo. Mwenyekiti wa baraza hilo Profesa Ludovick Kazwala amesema imeibuka tabia ya baadhi ya watu kuanza kutoa tiba hiyo kupelekea baraza hilo kukosa sifa ya taaluma.
Kuzuia watu wasiohusika Ambao wamekuwa wakijitokeza na kufanya shughuli za wataalamu wa mifugo. Kwa hiyo walikuwa wanaingilia kazi ambazo si za kwao, na hivyo kwa njia moja kutuchafulia au kutuharibia sifa za wataalamu wa tiba ya mifugo. Sheria ipo, sheria namba 16 ya veterinari ambayo ilitungwa mwaka 2003. Ndani yake ina vipengele vinavyoeleza wazi na kutoruhusu mtu ambaye hajasomea fani ya veterinari kwenda kufanya matibabu ya wanyama. Hivyo wakaguzi watakuwa wanapita, lakini vile vile ni jukumu la mwananchi kusaidia kwenye hili.
Mkurugenzi wa huduma za mifugo Tanzania Profesa Harrison Nonga amesema serikali itaendelea kusimamia upatikanaji mzuri wa tiba kwa wanyama.
Tunataka ng'ombe hawa, mbuzi hawa, kuku hawa, kondoo hawa, nguruwe hawa wawe bora na wasiwe na maradhi ambayo yanaweza wakawafanya wakapunguza uzalishaji katika mazao yao, lakini hata wenyewe wakawa na ubora, kwa sababu wakati mwingine tunauza labda ng'ombe nje ya nchi. Basi huyu ng'ombe tunayemuuza nje ya nchi awe ni salama na ambaye hana magonjwa.
Na tukamilishe mkusanyiko wetu wa yale ambayo tumekuandalieni siku hii ya leo katika Wizara ya Katiba na Sheria. Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Mwigulu Nchemba amesema serikali ya Tanzania inazitambua na kuzitekeleza haki za binadamu kwa vitendo. Hivyo amewataka wanaotumia mitandao ya kijamii kueneza taarifa zisizo sahihi kuacha mara moja.
Tanzania na serikali ya Tanzania inaongozwa na Rais Dr. John Pombe Magufuli hahitaji mwalimu kuelezewa kuhusu haki za raia wake, wala hahitaji kiranja kusimamia kuhusu haki za raia wake. Ni kipaumbele cha nchi yetu na ni kipaumbele cha serikali yetu. Sheria itachukua mkondo wake kwa wale ambao watafanya hivyo vitu ambavyo ni vya kichochezi, ambavyo vinalenga kutugawa, vinalenga kututoa kwenye reli, vinalenga kutuelekeza kwenye shimoni, vinalenga kutukwamisha. Hatuwezi tukaruhusu vitu vya aina hiyo.
Dkt. Mwigulu amesema wanaodhani Tanzania inakiuka haki za binadamu kwa mbinu zake za kukabiliana na janga la korona, ikiwemo kutokufunga makanisa, wanakosea, kwani kila nchi na utaratibu wake katika kukabiliana na janga hilo. Kwa taarifa hiyo nami ndivyo ninavyofunga ukurasa kutoka hapa makao makuu ya nchi Dodoma, na ulikuwa nami Khalfani Binde. Panapo majaliwa tena, basi Jumatatu tutakutana hapa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.